Piga story. Ah, ndugu yangu kumbe ndo upo hivi eh?
Ah, sisi watu wa football mzee. Yes.
Bwana ni mpole sana kumbe ndugu yangu wewe.
Ah, ni jukumu lako kunipa pole, lakini ni moja ya mchezo kwa sisi ambao watu wa mpira tunaojua football ilivyo. Yote kwa kwanza na muasa Dogo Janja, Janja Chasambi.
Dogo Janja nani tena? Dogo Janja msanii ama nani? Ah, Chasambi. Maana ukisema Dogo Janja watu wanajua ni msanii yule.
Yule ni mtoto wa Morogoro, mtoto wa nyumbani, sisi wenyewe kwetu Morogoro. Kwa hiyo namuasa mdogo wangu. Unajua alichokipitia yeye ni kipindi cha wenzetu wanasema cha ukuaji. Yaani cha ukuaji ipoje? Kwamba unaanza utoto, unazaliwa, ukitoka kuzaliwa, unatoka, unatembea, unatambaa, unaota meno, mwisho wa siku unakuwa na fahamu, unajua nini ambacho kinachotakiwa mbele, unakuwa na majukumu na familia, mambo mengine yanaendelea. Kwa maana moja kwa moja alichokipitia Chasambi ni hatua ya ukuaji. Namwambia mdogo wangu pale sasa ndo mpira. Yaani ukishaona kwanza, ukishafanya kosa kama lile, hata siku nyingine ukishavaa jezi ya Simba unajua nikifanya tena makosa kama haya kitakachotokea hapa kilichotokea wenzangu na mimi kinanitokea. Kwa hiyo cha msingi sisi tunamsamehe kwa kosa hili. Tunamwasa mdogo wangu atulie. Arudi tena kwenye ipu yake ya mchezo. Mechi inayokuja akipangwa tena aendelee kutwanga kama kawaida. Sisi tumemsamehe mdogo wetu. Ila yote kwa yote ndugu zetu kufurahi. Ibana ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua hiki kijiwe kina mashabiki wengi wa Yanga, ndio nilichokiona leo.
Ndio ulichokiona. Ile kipindi kile mnashinda shinda mlikuwa wengi hapa.
Hapana, sisi tupo wengi. Wametolewa ndugu zetu na MC Aje, ulimuona mtu hapa?
Karimu alikimbia hapa wiki nzima.
Sasa yani Karimu kaondoka na kijiji chake mzee. Kwa leo Karimu kaja karudi na kijiji tena.
Karudi na kijiji chake yani. Yaani ukiangalia hichi kijiji chote hichi cha Karimu.
Kaondoka na kijiji karudi na kijiji. Yes, kijiji kimerudi sasa hivi. Usimuona kumependeza sasa hivi. Siku hiyo wakati nakumbuka wakati unakuja hapa mzee, ulikuwa kamtafuta ndugu yangu. Sisi tunakwambia bwana ndugu yangu njoo bwana, tupo wenyewe hapa. Unakuja hapa unampigia simu ndugu yetu Karimu, anakuambia alikuwa sasa alikwambia ende Tandale. Alikuwa anasema ende nyumbani, uende ukamfuate nyumbani. Leo sasa hivi unaona ndugu yangu sasa hivi kanenepa sasa hivi anamwambia Chasambi amchangie. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio jukumu lao, tunawaambia huu ni mpira wa miguu kwamba unapokosea kubali, unapopatia kubali, kwamba mpira wa miguu na matokeo matatu. Huu unaitwa ubaya ubwela, tunawaambia kabisa wasilizike na kipointi kimoja. Walikuwa na pointi 5, tumewashusha, tumeongoza sisi kimoja. Kimoja kiliwatesa, tuliwakalisha juu status ya masaa 24 tu. Lakini leo wamekuja wanakaa na kipointi kimoja, wana enjoy tu. Wamesahau walikuwa na pointi 5 wamezishusha. Hiki kimoja.
Ni msimu wa Valentine. Huba letu lipo viwanjani. Happy Valentine kutoka TV3. Penzi kiwanjani. Kiwanjani.